Unaonekana ni machale sana.
Jeshini sijaenda kucheza wala kwenda kuchuma tembele. Alafu mbona unakuja kindezi hivyo? Alafu unakuja una chochote cha kujiamini? Unanifuata mimi? Je, nikupigie wapi? Hapo, hapo au hapo?
Wewe mduanzi mimi. Vyovyote vile unavyotaka sawa tu. Ya.
Leta upumbavu sio? Oya. Hii kitu chengine hii. Yaani unakuja kwenye hima yangu unacheza cheza tu kiofisa ofisa eh? Ah! Ah!
Ansi kakangu, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuwa hali yako imetengemaa, unaendelea vizuri. Lakini jambo kubwa na zito, mimi natamani kujua kuna nini kinaendelea kati yako? Kwa nini unaandamwa sana? Kwa sababu hii ni mara ya pili. Ukiachana na kipindi kile wakati unakaa kwako ulishambuliwa, mimi nikajua ni majambazi tu kawaida, wamekushambulia kama vile wezi labda. Lakini hili limejirudia tena sasa hivi. Umepigwa nusu ungekufa. Basi tu ni rehema za Mungu. Sasa mimi nashindwa kuelewa kuna nini kati yako na hao watu, na kwa nini wanakufuatilia wewe? Kuna shida gani? Au umekuwa jambazi baada ya kuacha jeshi?
Sasa mimi nawaambieni ukweli, lakini bado nitashikilia pale pale. Yote haya nimefanya kwa ajili ya usalama wenu vile vile.
Usalama? Hivi una hali kama hiyo unatuweka roho juu, ni usalama huo? Hapa ninavyokuambia umelala wiki nzima ndani, bibi simuoni. Huo ndio usalama kweli?
Issue ipo hivi. Yaani unafahamu kwamba mimi nilitoka jeshi. Nilitoka jeshi nikawa nafanya kazi zangu tu za biashara. Na pesa nilikuwa napata. Wewe mwenyewe unafahamu, nikaenda kujenga nyumba. Lakini binadamu tu ana husda. Mtu ambaye nilikuwa nafanya naye biashara ni mtu ambaye alikuwa hapendi mafanikio yangu. Kuna siku moja nikiwa nyumbani na mke wangu, tukiwa tuna furaha kabisa. Kipindi mimi nipo ndani, nikasikia anaulizwa pesa ziko wapi? Tunahitaji pesa zilipo. Mara nikasikia mlio wa risasi. Ile kutoka nje na mimi wakanipiga risasi. Sikuwafahamu akina nani. Hadi ile siku ambayo nimekuja nikazinduka, nikawa naongea na wewe. Dada, mke wangu yuko wapi? Dada, nakuuliza mke wangu yuko wapi? Mbona unijibu? Nijibu basi, mke wangu yuko wapi?
Kaka, hebu tafadhali tulia. Ni kwanza umetoka hospitalini, ujue kama wiki 2 nzima umekaa hospitalini huongei, hujui anayeingia wala kutoka. Ulikuwa na hali mbaya sana. Usitaki kujiingiza kwenye matatizo mengine, ujua mambo mengine yalivyo kaka. Kwanza nashukuru Mungu kwa hapo ulipofikia, angalau hata kuongea unaongea, umeamka. Ulipitia matatizo makubwa sana. Lakini jambo lingine kuhusu mke wako, mke wako amefariki.
Dada, sema kwamba mimi unanitania, labda unasema kwamba kaka yangu labda Nimtanie ametoka hospitali hivi. Hebu niambie ukweli basi, mke wangu uko wapi? Hebu acha masiara basi dadangu.
Hapana. Huo ndo ukweli. Mke wako alifariki.
Sasa basi unanitania.
Tuliamua tu tuzike kwa sababu tulikuwa hatujui hali yako utaamka lini, kwa hiyo hatukuweza kukusubiri. Sasa usilie, nyamaza. Yote ni mipango ya Mungu. Sikutanii, ni kweli. Sikiliza.
Lakini kila nikikaa ndani, kila nikiangalia nyumba kubwa, bado napata huzuni. Kila nikimkumbuka mke wangu. Bado nilikuwa napata majonzi. Ndipo nikafanya uamuzi niondoke.
Sasa hivi wiki sasa nakuja kila siku nakuja kwake hayupo. Mlango kafunga, atakuwa yuko wapi? Alafu yule bado hata hajatengemaa, bado anaumwa, atakuwa kaenda wapi jamani? Ngoja niende pale kwa jirani yake, huenda akawa na saha.
Karibu. Dazu.
Mambo.
Poa kwema.
Kwema za kwako?
Salama za kuadimika.
Nzuri za nyie.
Lazima mama umetususa.
Si unajua mambo ya kazi, nilikuwa busy kidogo wiki hii.
Ah, lete habari.
Vipi mgonjwa wangu anaendeleaje? Maana nimeenda pale nyumbani sijamuona, nikadhani tu atakuwa yupo huko.
Wewe acha Dazu. Mimi akili yangu tunajua ndugu yako umemfuata. Maana mimi ninakaribia wiki ya pili, kila nikienda pale kumpelekea chakula simkuti. Nagonga napiga simu zake lakini wapi?
Ina maana naye ufahamu kama hayupo?
Sijui mimi. Wakati nakusikia wewe.
Ujue nikaribia wiki nakuja ila simkuti, lakini nachukulia tu kitu cha kawaida, huenda hata labda amekuja kwa huku kwako, lakini sijamuona ujue wiki nzima sasa.
Hapana.
Maana hata mimi simpati kwenye simu pia.
Kwa hiyo tunafanya shoko mtihani unajua.
Ah, tena huu mtihani hasa, sijui hata nafanyaje.
Kwa hapo unavyoona njia ya haraka ya wapi kumpata?
Hapa itabidi tu nisubiri kwa kweli, kwa sababu yule ni mtu mzima pia ukizingatia. Kwa hiyo kama yupo salama atarudi tu nyumbani mwenyewe.
Hata kama ni mtu mzima dada, kumbuka yule ni binadamu. Huenda ukapata na matatizo. Mimi nachokuomba labda uende ukaripoti polisi kwanza.
Polisi mmetasa ndivyo unamjua Ansi vizuri. Yule akili zake anazijua mwenyewe, anachoamua kufanya ndio hicho hicho.
Haya bwana, Arabu mnajua nini kwa vilema.
Haya bwana, mimi naondoka tena, sio mkaaji.
Haya, karibu tena.
Haya, kwa hiyo. Haya.
Nikae mbali na nyinyi ili kwa ajili ya usalama wenu, kwa sababu nilikuwa naamini kama watu walikuwa wanaendelea kunifuata mimi, nikiendelea kuwa karibu na nyinyi, basi nyinyi wote mngepotea, mngekufa. Na hiko ndo kitu ambacho nilichokuwa nakiogopa. Nisamehe sana kwa hiyo dadangu.
Yaani ndio umepitia yoyote. Pole sana kaka yangu. Sikuwa nafahamu. Lakini bora ungetuambia ukweli tujue, kwa sababu ulikuwa unatuweka roho juu sana. Sasa vipi wewe unayemfuatilia, anayekufuatilia wewe mfahamu ni nani?
Nishamjua. Nishamjua. Na hivi ninavyokuambia, wao ndo bibi wamemteka.
Kwa kumbe bibi ametekwa?
Ndio.
Ah, mimi siwezi kuishi bila bibi. Naomba mtafute bibi popote pale alipo. Ikiwezekana mimi hata mimi nitakusaidia, nipo lazima nitakusaidia. Twende hata kituo cha polisi tukashtaki.
Hilo niachie mimi.
Ha? Pole sana kijana kwa hayo yote uliopitia. Inamaanisha kwamba roho ya mtu ni kama msitu, yaani kuna mengi sana kumbe ulikuwa umeyaficha. Sasa kwa nini usingeongea mapema? Una maamuzi gani sasa kwa sasa kuhusiana na haya yote haya?
Nilikuwa nafanya mambo yangu kisirisiri sana. Baadhi ya wanajeshi wenzangu walikuwa wananisaidia, lakini kuhusiana na hili sihitaji mtu yoyote aliingilie hili kati.
Kwa nini sasa?
Nishasema sihitaji mtu yoyote aliingilie hili swala kati, yaani kiufupi nitalimaliza mimi mwenyewe.
Basi hapo ndo unapokosea ubishi. Unakumbuka mara ya kwanza ulipigwa hivyo hivyo, umelala hospitali wiki nzima, wiki mbili, ili tukio la mara ya pili. Na siku ya kwanza kuona na wewe nakumbuka ulikuwa unakimbizwa na vijana wawili, sikujua sababu ni nini. Shirikisha polisi, acha ubishi.
Lifikishe hata serikalini.
Hapana.
Inabidi ulifikishe serikalini hatua kwa hatua, nafikiri watalifuatilia na watakamatwa watu hao.
Tatizo nyinyi hamuelewi chochote. Nimeelezea juu juu, ila mwelewi kiundani ya watu ni nani. Pia ameishikilia serikali nyinyi mnavyosema. Kwa hiyo niachieni mimi mwenyewe.
Ah! Mwanangu, pole sana kwa changamoto ndugu yangu. Alafu chengine mwanangu, mimi sijapenda. Yaani sijapenda hata kidogo. Itikadi zako sasa hivi mwanangu unaona kama unafeli yani. Mimi huwezi tu kumnoa yeye ukaniingiza katika changamoto zako mwanangu, afu ile unajua mibongo mimi sijaja kukaa sana hapa. Nimekuja kutalii tu mwanangu kwa ajili yako wewe, yani ninapokukubali yani familia. Sasa iweje leo mwanangu unakuja kuniingiza katika changamoto zako za kufa kufa hivi?
West ndugu yangu, naomba unisamehe sana kwa changamoto zilizokukuta pia, ila mimi ningefanyaje? Wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Alafu unajua fika kwamba wale majamaa walimuua mpenzi wangu, isitoshe wakaja wakateka bibi yangu, wanaitaka kuidhuru familia yangu yote tisa, wanataka kuniua na mimi vile vile. Mimi sikuwa na jinsi ndugu yangu, sikuwa na jinsi. Wewe ndo mtu ambaye wa karibu unaweza ukanipa msaada wa haraka. Ile siku ambayo nakupigia ndo siku ambayo alimteka bibi yangu. Wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Ningefanyaje West? Ila sawa, mimi nimekosea, nisamehe kwa kuingiza kwenye changamoto kama hizo. Naomba unisamehe sana ndugu yangu.
Wewe familia yangu, wewe mbovu yangu, yaani tuseme ni kila kitu katika maisha yangu bwana, unanipa madili, michongo yote unanipa, na tunaishi wote, yani tunakula wote, tunaenjoy wote. Kwa siwezi nikakubali mwanangu, na siwezi kurespect chochote kile hapa. Mimi najua mimi na tutafanya nini, tutashirikiana vipi yani, ila siwezi nikakuacha yani ufe eti oya tili tala mdogo, tunaishi nao kivyovyote vile.
Imeisha.
Watajua wao kama kubadilisha namba ataweza kubadilishika au ukishaichora haiwezi kubadilishika, ila wao wataforce namba ibadilishike. Haiwezi kaa 32 tena wala 45, 99 mkwaju familia.
We mama, Jamani, mbona kama hivyo udugu wangu jamani? Unanipita kama vile unifahamu.
Mambo
Poa, mzima.
mzima, niambie.
Safi, za habari za wapi? Napita kama vile amblesi imejaa. Unawaisha mgonjwa wa monchwari.
Ah, hamna. Sema siku ile ulizingua sana. Mambo gani unanizalilisha?
Mimi nimekudhalilisha Momo jamani? Nimekufanya nini?
Wewe maneno makali umenitolea yale maneno makali hadharani watu wanasikia.
Hivi Momo na yale maneno makali yale. Unajua maneno makali wewe? Yeye sema, pale mimi nilikuwa nakutania tu ndugu wangu. Hata sijatoa neno kali lolote pale.
Ah, vipi lakini?
Safi.
Umetokea wapi huko?
Mishemishe zangu.
Ah. Kakako anaendeleaje? Maana uliniambia kidogo ana matatizo.
Labda tu nikwambie ukweli leo. Kusema ukweli mimi kakaangu wala haumwi akili. Ila siku ile alinitibua, tena alinitibua hasa. Ndio maana nikamshakizia tu anaumwa akili, ila yule mzima wa afya. Ana akili zake timamu, yuko poa kabisa.
Ah, kwa sasa hivi uko vizuri. Ah, basi jambo zuri. Unajua hii mara ya tatu tunaonana. Kwa hiyo da ingependeza kidogo. Sawa. Niandikie namba ili tuwasiliane. Unajua mawasiliano muhimu sana.
Umeanza tena Momo kunitibua. Unataka namba yangu? Momo. Yaani wewe mwenyewe tu unataka simu. Simu yenyewe unaonipa nitoe namba jamani, kasimu hakaeleweki, sijui Huawei aka sijui kama mwaka gani. Unataka namba yangu ya simu. Mara tu unataka namba yangu ya simu. Una hela kunipa mimi wewe? Mimi namba yangu natoa kwa pesa. Kama pesa unayo nakupa namba. Yaani ninavyokuangalia wewe 100,000 huna. Ila kama unataka namba yangu nipe hata 50,000.
50,000? Kweli?
Eh, ya Kitanzania.
Yaani ili unipe namba nikupe 50,000? Sasa useme tu kama unajiuza. Maana 50,000 hiyo nyingi na mimi ndo nanunuaga ujue. 50,000, 20 mpaka 6 6 mimi nanunuaga. Kama unajiuza sema. Hilo dau ujue hilo. La mtu kulala naye 50,000. Mimi siwezi kutoa namba.
Sasa nikwambie. Yaani kama huko kujiuza, bora nikajiuze huko mbele kwa mbele kwa matajiri madoni. Yaani hata nikipata hilo gonjwa nilipata kihalali. Lakini sio wewe uje unipe UTI wewe, mvulana wewe, usijitambua, mbele hapochezi, nyuma hapatikisiki wewe. Yaani bora nikajiuzie huko, upo nyonyo. Sio wewe hapo. Wala sio type zangu kabisa yani. Huna vitu vyangu hata kidogo. Nywele zimesokotana kama msokoto wa bangi. Eti mimi ndo nikutake wewe. Naenda kujiuzia mbali huko kwa madoni, wewe mshamba nini?
Njoo sikia sasa nikwambie.
Wewe koma wewe niache.
Nani akutake bwana tumbo lako? Wewe umeona tumbo hilo? Una bonge la tambi, mtoto wa kike haifai kuwa na kitambi. Kwanza sio mzuri, yaani hauna thamani ya kuchukua 50,000. Thamani huyo wewe huna. Cha kwanza una tumbo. Ndala zenyewe hizo zako sijui zimenunua shilingi ngapi. Yaani wewe 6,000 tu. 3,000 ya kwanza, 3,000 ya pili. Yaani raundi ya kwanza 3,000, raundi ya pili 3,000, jumla 6,000. 50 unajua wewe?
Hivi ni wewe au unakufananisha?
Ya, ndo mimi.
Maajabu, kutoka kwenye nywele hadi kwenye rangi. Kwa hiyo dunia inabadilika. Dunia imeisha.
Hamna, kawaida. Nikasema si vyema maana nimekuja hapo kwangu kuangalia nyumba yangu. Nimeona iko sawa japo ndani nimekuta vumbi. Ni muda mrefu sana. Si vyema nipite bila kusalimia. Nimekuja kuona jirani yangu na kujulia hali, unaendeleaje?
Ya, tena miaka mingi. Vipi? Mbona siku nyingi sana umeadimika? Uko wapi?
Maisha tuna harakati. Unajua si binadamu.
Ila tuachane na yote. Vipi dadako ulikutana naye?
Ndio, nimewasiliana naye.
Maana utitia tu kipindi cha katikati ulipotea ghafla kipindi unaumwa.
Ah, hamna. Hiyo achana nayo, ni changamoto tu za maisha. Sababu nikikaa ndani nikimkumbuka mke wangu najikuta ni mtu mwenye mawazo sana.
Nikaamua nibadilishe upepo tu kutoka hapa niende sehemu nyingine.
Pole bwana, usiwe na mawazo mengi, hizi ni kudra za Mungu. Unajua Mungu hana makosa eh? Pole bwana, si tupo. Kwa hiyo hapo unaenda wapi?
Naenda napokaa kwa sasa hivi, ila huku nitarudi tu.
Sawa, kwa makini. Sawa, mimi naweza kuhangaika, unajua tu unahitaji. Haya, poa. Wewe vipi tena?
Naomba.
Unaomba nini? Gongo maji?
Naomba mma. Yaani maji ya kunywa.
Taratibu. Nikakuongeza. Huyu rasta ndo mnamchanganya baada ya kifo cha mke wake au maisha yanampeleka mbio?
Oa, mnaonaje wadau?
Inaonekana anatufaa.
Mchumba? Hivi mkaka una akili kweli? Unakuja kwenye miji ya watu unakurupuka tu wajui mchumba. Mimi naisha kubaliana hapo kabla.
Oa dada, katuletee maji.
Maji hapa kwenu? Au mmesikia shida watu mnagawa maji kila sehemu?
Ina maana yule ulimpa maji ni mtu na sisi ni wadudu au?
Mbona sielewi? Yaani jinsi mlivyo mmekaa kijambazi jambazi.
Oa. Anaonekana anatufaa kwenye kazi zetu juu eh.
Na wafaa nini? Eh? Na wafaa nini?
Sio, mbona unaongea sana? Mbona maneno mengi?